Kama gharama mlizotumia ni kubwa sana, mniambie na uwezo wa kuongea na Diamond Platnumz. Sasa tukawalipa hizo kosti kwa sababu mmelala hoteli, mmetumia mafuta yenu na gari yenu ile nyeusi mmeondoka nayo hapa kwenda huko, mmeongozana gari mbili, mmejipanga, mlikuwa watu zaidi ya 8, mnamvizia H Baba, wanawake 4, wanaume wako 7. Kwa hiyo mimi nataka tu niwaambie kwamba taarifa yenu ninayo. Yaani kuna watu walijipanga kuja kufanya vitu vibaya Mtwara, wakajipanga baada ya kunikosa Mtwara wakasafiri tena kwenda Rwanda kwa sababu ya kumsubiri H Baba.
Hao watu ni wao wenyewe au wametumwa?
Mara mwisho uzinduzi wa Zuchu wa Ndindindi Mlimani City, kuna watu uliwaona walikuja pale wakashika mpaka mabango. Kuna watu walikuwa na visu pale, ushaelewa?
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory TV, karibu kwenye time nyingine ya kuweza kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. H baba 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 H Dangote, H uko poa ndugu yangu?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, ni jambo la kushukuru. Mimi nashukuru sana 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 Mungu.
Mungu anasaidia Tambo kidogo hatujapiga story ndugu zangu, lakini ulikuwa na safari mwezi mzima hivi Burundi, Rwanda, nini Afrika Mashariki na Kati umeichafua sana. Hongera sana kwa hiyo, lakini vipi ilikuwaje safari yako?
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Unajua mtu ukisafiri salama na ukarudi salama ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi namshukuru sana Allah, nimesafiri salama na nimerudi salama. Ni jambo la kushukuru, mimi namshukuru Allah. Yep.
Kuna attention fulani hivi umetuweka kwamba tukae mkao, kuna mizigo inakuja sana ya kazi zako mpya. Tuanzie kwenye hizi kazi mbili tatu ambazo umezifanya kwenye safari yako ya Burundi na Rwanda ambao ni za kushirikishwa. Ni kazi ambazo zimeenda kwa kiasi fulani, lakini pia zinakupa taswira gani kwenye ujio wako mpya?
Nimshukuru Mungu kwa sababu unajua si kila msanii anayeenda nje ya Tanzania anafanikiwa kufanya korabo zake vizuri. Unajua kuna kwenda kufanya nao korabo, ila kuna ile kushirikishwa wewe na wao. Hii ni ya kushirikishwa mimi na wao. Nimefanya korabo kubwa sana ya Burundi featuring Tanzania. Burundi kuna msanii anaitwa Vichou Love, ni msanii ambaye anafanya vizuri sana. Na ni msanii mkubwa, anaitwa Vichou Love, mkali wa live. Ni mtu ambaye anaimba sana. Yaani ukikutana naye kwa wasanii wetu wa kibongo bongo ambao hawajajipanga vizuri wanadhalilika. Kwa hiyo jamaa anajua sana na Mungu amzidishie. Tulifanya collab nzuri na ngoma inafanya vizuri inaitwa Yo Yo Yo. Anaitwa Vichou Love. Alafu nimefanya collab kubwa sana pia na Congo featuring Tanzania. Yaani unapozungumzia Tanzania unamzungumzia H Baba. Unapozungumzia Congo basi ujue huyo ni msanii wa Congo ambaye anafanya vizuri. Nimefanya wimbo na anaitwa Mr. Champagne, ni wimbo unaitwa B2B Ko Bie remix ambao ndo tumefanya mimi na Mr. Champagne. Ni ngoma ambayo inafanya vizuri sana tena sana kabisa. Kwa hiyo mimi nishukuru tu kwa hizo collab ambazo nimefanya. Pia kuna collab ambazo nimezifanya mimi pamoja na wasanii wa Burundi, wa Congo na wasanii wa Rwanda. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuja. Kikubwa tu ni kwamba mzarau mwiba. Ndio siku zote tunaishi hivyo. Kwa hiyo mimi naishi nao, nitaendelea kuishi nao. Ndio hivyo. Wategemee mambo mazuri yanakuja. Yeah.
Sawa. Ni msanii na unajisifu kwamba H Baba, H, na hatukuoni kwenye show za Wasafi Festival. Wamekutosa. Diamond, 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 alafu hata show unashindwa kupewa. Inakaaje hii? Tuwape majibu.
Nimetoswa.
Umetoswa.
Unajua tunawafuata wao jinsi wanavyosema umetoswa, umeachwa, una lolote, unajihangaisha, umetupigia kelele nyingi, mwamba kakubwaga, yani una issue. Kwa mimi kwangu vyote huwa ndio sehemu ya maisha yangu. Kwa mimi hivyo ndio sehemu ya maisha. Mimi ambacho watu washindwa kuelewa, mimi si mfanyakazi wa Wasafi Bet kupitia media. Baba Levo ni mfanyakazi wa Wasafi Bet kupitia media. Ni barozi wa Wasafi kupitia media, Wasafi Media. Mimi ni barozi wa Wasafi Bet. Mimi nipo karibu na WCB team. Si mtangazaji wa Wasafi Media.
Safi.
Kwa hiyo wao kuna muda Wasafi Media wanapoenda sehemu, wao Watu wanataka kujua kwamba na H Baba anatakiwa awepo. Kuna show ambazo hazimuhitaji H Baba, wao wanataka H Baba awepo. Wasafi Bet, mimi ni balozi wa Wasafi Bet. Wasafi Bet wamedhamini Wasafi Festival. Kwa hiyo mimi na mikoa yangu ambayo nimepangiwa na Wasafi Bet kama balozi.
Na Wasafi Bet sio Wasafi Festival.
Wasafi Bet si Wasafi Festival. Wasafi Festival ni tamasha kubwa ambalo ndio linaongoza kwa sasa, lina rekodi kubwa kwa sasa. Ni tamasha ambalo kama huja perform kwenye Wasafi Festival basi inabidi ujitathmini kwamba vipi uwezo wako bado mdogo au vipi, kwa sababu kule wana perform wasanii wanaofanya vizuri, wasanii ambao wanapendwa na watu, wasanii wenye nyota zao, yani wana perform kule. Kwa hiyo ukiona haupo basi ujitathmini kidogo. Kwa
H Baba hayupo kule mpaka sasa hivi. Kwa hiyo unajitathmini.
mimi sipo kwa sababu mimi na mikoa yangu ambayo sasa nimepangiwa. Hawezi kuperform mikoa yote jamani. Hiyo
Lakini tuhakikishie watu kwamba Wasafi Festival utakuwepo.
mimi siwezi kusema nitakuwepo, kwa uwezo wa Allah nitakuwepo, lakini Wasafi Festival ambazo mimi nimepangiwa nazijua mimi na ofisi, na pia nitakuwepo na tutashirikiana kwa pamoja. Mkataba wangu mimi na Wasafi Bet sasa hivi kwanza ndo una wiki mbili tu, sasa ni mwaka mzima. Sasa piga mahesabu, yani mwaka mzima. Kwa mimi bado nipo nafanya kazi na Wasafi, nafanya kazi na Wasafi Festival, nafanya kazi na Wasafi Bet. Mimi siwezi kufata wao wanachotaka kukifanya wao au wanachokiwaza wao, ila kinachowauma tu ni kwamba baadhi ya watu walikuwa wametangulia Mtwara kumsubiri H Baba kwa sababu ya kufanya kitu kibaya. Hicho ndo kinachouma kwamba H Baba kapataje machale ya kuja.
Kuna watu walikuwa wanakusubiri Mtwara wakufanyie.
Yaani kuna watu walijipanga kuja kufanya vitu vibaya Mtwara, wakajipanga baada ya kunikosa Mtwara wakasafiri tena kwenda Ruanga kwa sababu ya kumsubiri H Baba.
Hao watu ni wao wenyewe au wametumwa?
Mara mwisho uzinduzi wa Zuchu wa Ndindindi Mlimani City, kuna watu uliwaona walikuja pale wakashika mpaka mabango. Kuna watu walikuwa na visu pale, ushaelewa? Na kuna watu kuna mdada mmoja aliongeaga sana siku hiyo, aliongea vitu vingi sana, matusi juu na nini, na vitu vilikuwa ni vingi sana ambavyo sasa alizungumza, yani juu yangu mimi na watu wengi wakazungumza. Sasa wale ni timu ambayo watu walitumwa kuja kwa sababu ya H Baba, kwamba kwa lolote chochote kitafanyika. Na mimi nilikuja kutoka Mwanza mpaka Mlimani City na nikafika pale nikapaki gari yangu, nikaanza kuzoom, nikazoom na nikawaona wale wote ambao sasa ni wabaya wangu. Huyu kajiandaa kwa hili, huyu kajiandaa kwa hili. Na kweli kama ukifuatia zile interview, waliongea maneno mabaya sana kuhusu H Baba.
H Baba.
Ushaelewa? Mpaka mabango, yani piga mahesabu, watu wameandaa mpaka mabango. Lazima utumie akili kuhusu H Baba.
H Baba.
Kwa hiyo safari hii sasa ilikuwa kwa sababu Mtwara anatoka Nyadundo. Sasa kama anatoka Nyadundo Mtwara, sasa hapa tunataka tumuonyeshe H Baba kwamba sisi huku ndo tutamalizana naye. So ushaelewa?
Maana yake ni kwamba hao watu pia ni wapambe wa huyo Nyadundo unatuambia.
Sijajua, lakini mimi wa roho yangu ikishasema tu huku siendi, siwezi kwenda. Kwa sababu taarifa sio machale.
Machale alikucheza.
Mimi naishi na watu vizuri. Mimi naishi na watu vizuri. Mtu tu atakupa tu taarifa kwamba kuna 1 2 3. Kwa hiyo mimi najua kinachoendelea. Japokuwa wengi hawezi kujua hilo, mimi nalijua. Na ndio maana wengi, sasa mbona hizo sehemu mbili zote haukuwepo? Wanaongea hao, wale wanaotengeneza hoja ni wale ambao wapo kwenye lile kundi la waliotumwa kwenda kumsubiri H Baba. Kwa hiyo kwa nini wamenikosa? Kwa nini wameingia gharama bila kumpata H Baba? Inabidi sasa wazungumze ili wajue ratiba ya H Baba. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, namshukuru Allah, mimi ni mtu wa kusali sana. Kwa kuwa mmenikosa huko, mimi ni washauri tu, tusitafutane kwa hizo njia. Nipigie simu mimi nakuja. Yaani wewe hata usihangaike sana kumtafuta H Baba. Wewe nipigie simu popote ulipo, niambie mimi nitakuja. Lakini si sehemu ambazo watu tunaenda kuburudika, kuburudisha, kutoa burudani afu unajiandaa kwa vitu vingine. Hata kama ile show tulishuhudia kuna mtu alimvuta Zuchu. Ushaelewa? Sasa vitendo vile kwa mashabiki sisi wa Tanzania tunaga tabia hizo.
Mtanzania anapenda kuenjoy mziki, anapenda kutazama, anapenda kuburudika. Mambo ya kumvuta mwanamke kufanya nini sijui yuko jukwani ana perform, hayapo hayo mambo. Hayo ni mambo ya kizamani na hayapo kwanza sisi kwetu. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu ni kwamba walijipanga, lakini mimi nikawapangua. Kwa uwezo wa Allah mimi nasema mimi namshukuru Allah, nililijua hilo. Lakini na wao wanatakiwa ni wajue kwamba maisha sivyo wao wanavyowaza, kila mtu ana maisha yake na tusitafutane kwa njia hizo. Jamani, tushindaneni kwenye mziki, tushindane kwenye vitu vingine, tusitumiane watu, tusitume watu. Unajua tunapozungumzaga hivi vitu watu wanachukulia masiara. Jambo likitokea ndio mtu anaanza kusema, ah, kwa nini sijui kusema no. Tufanyeni hivi vitu tu kwa kawaida tu, msinitumie watu. Kwa hiyo nyinyi mnahangaika kusema kwa nini sikuwepo Mtwara, sikuwepo sijui Ruangwa, ndio nimewapa jibu kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao walitumwa kwa sababu ya H Baba. Kwa sababu mimi nishakwambia ratiba yangu naijua.
Kuwepo Mtwara kwa sababu kuna vitu ambavyo tayari ulishaviona ukachezwa na machale.
Mapema tu, mapema, kwa sababu mimi nimerudi show bado hazijafanyika, lakini mwenyewe niliongea na Ricardo Momo na nikaongea na niliongea na Beka Beka wa Mipango, na nikaongea na crew nzima ya Wasafi hadi Babu Tale.
Beka Mipango.
Sasa nilimwambia na Diamond nikamwambia Simba, huku mimi sitakwenda.
Mtwara siendi.
Mtwara sitaenda, lakini nitarudi Mtwara kwa sababu na ngoma nimefanya na Pasha Mtepa ambaye ndio mfalme wa Mtwara sasa. Ambaye sasa yule Mtwara ndio ya kwake. Hao wengine wanatoka vijijini. Pasha Mtepa anatoka mjini. Kwa hiyo kuna goma nitachia mimi na Pasha Mtepa ambalo hilo ni la wale watu wa Mtwara sasa. Kwa hiyo wale mliosafiri na kuwasha magari yenu huku, mmetumwa, mmebeba silaha zenu sijui nini, mimi niwape pole tu na samahani kwa usumbufu, sababu mlienda mmejiandaa, mmepoteza mafuta, mmelala kwenye mahoteli, wengine mmelala kwenye magari kwa sababu kumvizia H Baba.
Na hamjampata H Baba.
Mimi nawapa pole tu, ni kwamba poleni, mimi nipo, njooni. Kama siko Dar niko Mwanza, nipigieni simu tu, mimi nakuja, tunakaa tunazungumza, mzungumze tu. Yani hata msiwe na ile tukamvizie wapi, mimi usinivizie, wewe niambie tu uko wapi, mimi nakuja. Kwa hiyo poleni sana, kama gharama mzotumia ni kubwa sana, mniambie na uwezo wa kuongea na Diamond Platnumz, sasa tukawalipa hizo kosti, kwa sababu mmelala hoteli, mmetumia mafuta yenu na gari yenu ile nyeusi mmeondoka nayo hapa kwenda huko, mmeongozana gari mbili, mmejipanga, mlikuwa watu zaidi ya 8, mnamvizia H Baba, wanawake 4, wanaume wako 7. Kwa hiyo mimi nataka tu niwaambie kwamba taarifa yenu ninayo.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.